Sisemi Kikuyuni oya, nasema Kikuyuni pole. Pole yaliyotokea usiku, pole yaliyotokea kwa mtoto. Sisi kama wazee wa mila, nasema machache tu. Kama mchawi upo hapo unasikia, wazee wa mila tunakuagiza kama una choo mauchawi yako fikia leo. Asante sana.
Mama, poleni sana, nashukuru kwa kuja hapa mbele yenu. Tunasikitika sana matatizo ya kutokea Kikuyuni kila muda. Mimi naitwa jina langu Ernest Mchanga Sichone Mizengo, alafu ni mwenyekiti wa mamlaka ya mji mdogo Makongorosi. Yaani hatutaki kupata shida kwenye mji wa Kikuyuni, kata ya Makongorosi. Tunaona ajabu. Leo tumeitwa kuja kukemea, lakini lingine limetokea. Sijui tufanyeje wananchi. Huyu mtu anayefanya hivyo, sijui mtu wa aina gani huyo. Sisi hatutaki kuongea sana, lakini yupo ambaye ameteuliwa kwa kukemea, yupo atakaribishwa.
Poleni sana na haya yote yanayotokea. Kuna tukio la kwanza la hapa hapa pa huyo mama, bwanake yuko hapa bado anaumwa kule. Tulipata taarifa siku ile juzi, tumekuja kumuona huyu, lakini tena huyu kijana tulikuwepo hapa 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 jirani. Kwa hiyo matukio ni mengi kama walivyosema wenzangu na wengine wazee wanakuja hapo, tuko wengi, tumealikana wengi. Kwa kweli kama watu wana tabia hizi wametoka huko, basi warudi walikotoka na hivyo vitu vyao, wasitumizie watu wetu. Maana Mkuyuni watu walikuwa wanaishi kwa amani, sasa amani imetoweka Mkuyuni, watu wanalala kwa wasiwasi. Kwa hiyo wana Mkuyuni, nasema poleni. Basi nimkaribishe katibu wetu wa chifu, yeye atasema maneno mengi. Mimi nilikuwa natoa salamu tu chache. Asanteni sana.
Kikuyuni poleni. Pole ni kubwa, sio ya hapa tu, ni nchi nzima. Huyo kijana aliyetuacha sasa hivi ni taifa, sio kwa ajili ya familia tu ya Mwaniwite, hapana. Lakini kuna salamu za nchi, twende pamoja. Masimba isi tafsiri ya Masimba ina maana kila mmoja hapa ni mlinzi wa mwenzie. Kuna kitu mbele yetu, serikali imeturuhusu na kisoma bila kuficha. Kimeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi, Kamanda wa Polisi mkoa wa Mbeya anasema vikao vya kubaini maovu viwepo mkoani Mbeya. Kwa ujumla sasa hivi taifa ni fupi, lakini naamini yaliyotokea Njombe yanaweza kutokea tena Simiyu, yanaweza kutokea tena Mbeya. Naamini kabisa viongozi miongoni mwao kuna matukio ambayo naamini yanatokana na ushirikina. Leo hatuwezi kuwaachilizeni, tutakuwa bega kwa bega kwa njia yoyote ile. Tunatoa sauti, lakini bado kwa vitendo. Huyu anayefanya aache. Tunarudi tena samani. Mimi ni mganga. Waganga wamekuja matapeli, wanabandika mabango humu, ndaku kuzimu, pete kuzimu, si chuma ulete, ni marufuku.